Nimekuja tena. Kama utakuja kununua shamba na hununui kutoka kwa kampuni, never buy a plot without a broker. Watu wengi sana wanachukiaga broker kwa shamba, wakifikiria broker atakula pesa mingi ama ataongezea bei ama atakuwa na mambo zake. Mimi nakwambia from experience ya kununua zaidi ya shamba 100, usikuje kama hununui shamba kwa kampuni kununua shamba yenye haina broker. Wewe tuseme umeajiriwa, shamba unanunua halafu inakuja inaleta kakitu ya kukua, mko na kamkutano kwa chief. You can imagine sasa wewe ukiwa wewe ni director ama wewe ni mkubwa fulani wa serikali, wewe ndio unachinjaga watu kule Kenyatta. Do you know utatoka Kenyatta uende hiyo mkutano ya chief? Wacha nikwambie kitu, mimi siwezi kubali kununua shamba haina broker. Tuseme wewe ndiye mkubwa wa polisi ama wewe ni wakili mwenye anaogopwa sana na umenunua shamba. Do you know chief? Utaenda kwa chief sababu wewe ndiye ulinijua hiyo maneno, lakini ungekuwa na broker ndiye atakusaidia kwenda wapi? Kwa chief. Wacha hiyo shamba ipate kaungumu kiasi, maybe ikwame kukuwa transferred kule kwa registry, ama ikuwe na kakesi ya mpaka, ama mwenyewe akuwe ni yule kichwa ngumu mwenye vyenye mlielewana anataka kuruka na wewe maybe wewe kwenye umezoea authority. Wacha nikwambie kitu, authority zako hazitawaka. Lakini sasa broker huwa anapembeleza pande hii na pande hii na broker lazima akuwe, sababu kukiendwa kotini broker ndiye atakuwa witness yako ati kuliharibika. Wacha hivyo watu wanachukiaga broker kwa kazi ya mashamba. Enda uliza mtu mwenye yote ako na experience ya mashamba, hawezi kubali kununua shamba yenye haina brokers. You can imagine kukuwe na shida ya mpaka ya area hiyo. Ujue broker ya mpaka ya area hiyo anajuana na hao watu wote. Broker yeye ndio ako na time ya kwenda kunusanusa hiyo area, watu wanasemaga aje kuhusu hiyo shamba, sababu anajua kukitoka yeye ndiye ataenda ndani. Sasa wewe na masuti zako na matai uko hapo, wacha nikwambie, kamutu kenye hakana namna, kamutu kakufuga katakusimamisha damu na hakuna kitu utafanya wewe, sababu uko na pesa. Mambo ya kupeperesa, mambo kupeperesa, unajua kuko na kwingine pesa hazifanyangi kazi ama nguvu, kwingine ni kupeperesa, kupeperesa, kupeperesa. Wewe hautaweza kupeperesana my friend. Wewe unaenda na kifua, unakuta hiyo kifua yako imegonga mwamba, lakini with broker, ile kitu iko broker yako usiachilie akuwe jaa sana, sababu unajua stoko ya broker ni kautambi na kasuti na katai. Sasa ile kitu iko usiachilie broker sana, na broker si watu wabaya muwapende, sababu kuko na vitu zingine haziwezi fanyika bila broker.